Sana kwenye simulizi hii nzuri kabisa. Ndiyo kwanza tunaanza kwenye simulizi hii nzuri ya mapenzi itakayetoa fundisho kubwa na wakiachwa vijana wengi wakiwa wanatokwa na machozi. Hakika vijana wengi watajifunza kupitia simulizi hii nzuri ya Betrayal, Usaliti. Simulizi hii nzuri ya mapenzi inaanzia huko mkoani Iringa vijijini, na huko ndipo nilipokuwa nikiishi katika kijiji kimoja kilichofahamika kwa jina la Bumilayinga. Kama ulivyo utamaduni wa kwenye iko kijiji, kila ifikapo usiku, chakula cha usiku, vijana wote lazima wakusanyike na familia zao, na hapo ndipo wazazi hupata nafasi ya kuzungumza na vijana wao kwa kina, kuwakanya na kuwaelekeza kusudi wazidi kufuata utamaduni, mila na desturi, na kuzidi kuwa na tabia zilizokuwa na ubora wa hali ya juu. Naitwa Maso OG Mzalendo, mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina la Maso OG underscore Mzalendo. Unanipata kwa simu nambari 07655 22 396. Lakini YouTube napatikanika kwa jina hilo hilo Ramaso OG Mzalendo. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu za kusisimua, za kimapenzi, za kimaisha na hata za kutisha. Na usiku huo familia nzima iliweza kukusanyika, yaani kulikuwa na mama, mimi pamoja na wadogo zangu wawili, kwa maana ya Peter pamoja na Peles. Tulikuwa tukipata chakula cha usiku, yaani lile jogoo la mahoka kwa ajili ya wageni, lakini mama aliweza kulichinja kwa ajili yetu. Na hisi ilikuwa ni siku ya furaha sana. Mama alikuwa amefurahi na ndo maana akaamua apike chakula kizuri kama ilivyo ubora wake. Kwenye swala zima la mapishi, mama yetu alikuwa hajawahi kutuangusha kabisa, maana alikuwa yupo vizuri. Alikuwa anapika zaidi ya masapta sapta. Kiukweli familia nzima tulikuwa tukijivunia kutokana na ubora wa mama yetu kwenye mapishi. Lakini tukiwa tunaendelea na chakula, wakati tupo katikati, mama alianza kuzungumza kwa sauti ya chini ya upole. Wanangu, kama mnavyoijua familia yetu, hatuna uwezo wa hali ya juu sana. Na mimi niseme tangia baba yenu afariki, nimekuwa mpambanaji kuhakikisha napambana ili niweze kuwarithisha na elimu. Sidhani kama mna urithi wengine wowote zaidi ya elimu. Niwaombe wanangu, naomba msome sana, mshikeni elimu na msimwache aende zake. Mshikeni elimu wanangu. Nimechoka kudharaulika hapa kijijini, na imani kupitia nyinyi mkijituma kwenye elimu, basi mtaweza kuwafumba wanakijiji mdomo na kuanza kuipa heshima katika familia yetu. Natumai wanangu mtafanya hivyo. Baba, si mtafanya hivyo Matthew? Mama aliniuliza. Mtafanya hivyo, mtajituma ili nisimwangushe mama. Niliitikia, ah, sawa mama. Na kuahidi haitokaa tukuangushe kwa namna yoyote ile. Kwa sauti ya ujasiri nilizungumza nikiwa kama mtoto wa kwanza katika familia. Mama, nitajituma, lakini si mimi tu, bali mimi pamoja na wadogo zangu kuhakikisha familia yetu watu watakuwa wanaipa heshima mama. Tutajituma kwa namna yoyote. Nafurahi kusikia hivyo wanangu, lakini kama mtafanya hivyo, Peter na Paris Mmemsikia kaka yenu Matthew? Naombeni mjitahidi wanangu, sawa? Tumekusikia mama, waliitikia kwa pamoja. Baada ya mama kusema hivyo, akasema basi naomba tufumbe macho kwa maombi mafupi. Baada ya kufumba macho, na ndipo maombi yalipoanza. E Baba Mwenyezi Mungu, tunajinyenyekeza mbele zako tukiomba nguvu, holenzi katika familia yetu. Naomba umsimamie mmoja baada ya mwingine popote anapoenda, utuongoze tuweze kuzifikia ndoto na malengo ambayo tuliokuwa tukijiwekea. Kupitia wewe tunajua hakuna kinachoshindikana. Tukiomba na kuamini, kila mmoja aseme amina. Amina. Tuliweza kuitikia. Baada ya maombi hayo mafupi, ndipo mama aliwaruhusu wadogo zangu waende kulala ili apate nafasi ya kuzungumza na mimi. Peter na Paris, nendeni mkapumzike wanangu. Waliweza kuondoka, na ndipo mama akasema, mwanangu Matthew, kesho naenda chuoni. Ule ni mji wa watu, hakuna yoyote unaomfahamu, wala huna ndugu kule. Kuwa sana makini na wanawake, usimwamini mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anaweza kukufanya ushindwe kutimiza malengo yako. Mimi mwenyewe ni mwanamke, tunajijua, na ndio maana nakuasa sana mwanangu. Haya yote tunayoyaomba, yote tukiyategemea, usiponisikiliza hautakaa kuzifikia ndoto zako. Nikutakia usiku mwema mwanangu. Baada ya maneno mazito, mama aliweza kuondoka, lakini aliniachia na vitu vingi sana nilivyokuwa nikivifikiria kwenye akili yangu. Baada ya maneno hayo, mama alienda kulala na mimi nikaamka na kujikongoja mpaka kitandani, lakini sikuweza kuupata usingizi. Badala yake nilipata muda mwingi sana wa kuanza kufikiria yale yote ambaye mama alikuwa akiyajadili. Aisee, hapana. Siwezi kumwangusha mamangu. Mamangu anajituma sana. Mamangu ni mpambanaji. Licha ya kuwa yeye peke yake, lakini anahakikisha kila mtu anazifikia ndoto zake. Hapana, siwezi. Lazima nitafuata maneno ya mama. Wakati nazidi kufikiria, nazidi kuwaza yale maneno ambayo mama alikuwa ameniachia, ndipo nikajikuta nikipitiwa na usingizi pasipo mwenyewe kujijua. Usingizi ulinipitia na hatimaye nililala fofofo, maana nilikuwa nimechoka sana licha ya mazungumzo, lakini nilikuwa nafanya kazi nyingi sana kusudi nikiondoka kazi zibakie chache na kujiandaa pia. Kwa hiyo nilijikuta nimelala usingizi na kuja kushtuka ni asubuhi saa 11 baada ya mama kuniamsha. Matthew, Matthew mwanangu, we mpaka sasa hivi hujaamka, unategemea nini? Usije ukaachwa bwana. Hebu amka ujiandae, amka ujiandae uondoke. Sawa mwanangu? Sawa mama, sasa hivi dakika moja. Nimechoka sana. Basi nikakurupuka kwenye shuka na ndipo nikaanza kujiandaa haraka haraka. Baada ya muda mfupi tu nilikuwa nimemaliza kila kitu. Nilikuwa nimemaliza kujiandaa. Basi ndipo nikawaaga wadogo zangu na kisha mama akanisindikiza mpaka kituo cha gari, ambapo hapo kulikuwa kuna mti mkubwa sana. Ndipo tulipokuwa tukisubiria hilo gari. Hatimaye lile gari liliweza kufika na kisha nikakwea. Mama hakuruhusu kuondoka mpaka kuhakikisha mimi nimeondoka na lile gari. Kiukweli mamangu alikuwa ananipenda sana. Si mimi tu, bali familia nzima kiujumla. Mama alikuwa ni mtu ambaye anatupigania, anatujali na kututhamini. Ingekuwaje nimwangushe?
Hapana, hilo siwezi nikaliruhusu. Kipindi nipo kwenye gari nilikuwa nikiyawaza hayo, lakini nikasema hapana, nisije nikawaza sana mpaka nikajichanganya. Ngoja nisahau bwana. Basi zile sauti za gari pamoja na nyimbo zilizokuwa zikipigwa kwenye ile gari, nikajikuta napunguza mawazo. Basi nilikuwa nikishangaa tu nje, majani yakirudi nyuma kwa kasi. Maana ilikuwa si jambo la kawaida kuweza kusafiri umbali mrefu vile. Mara nyingi tulikuwa tukisafiri kwa miguu, lakini kwa umbali ule kutoka Iringa mpaka Mbeya nisingeweza kutembea kwa miguu. Basi safari ilikorea na hatimaye tukafika mpaka jijini Mbeya. Kwa mara ya kwanza kabisa na kanyaga jijini Mbeya. Aise, kumbe Mbeya ndo kuzuri hivi. Watu wamechangamka, watu wanazijua biashara. Hivi mama alisema nikifika hapa nifanyaje? Niende wapi? Mbona nishasahau? Oh, alisema nikwee gari zinazoelekea Mbalizi. Sawa. Na ndipo nilipotoka kwenye gari, watu walikuwa wengine wananivuta nielekee huku, wengine huku. Nilishindwa nifanyaje. Lakini nilibidi niwe mpambanaji, niwe strong kama mamangu alivyotaka. Hey jamani, hebu mniache, mimi sisafiri kwanza. Nimeshafika. He, vipi bwana? Basi ndipo alianza kunizonga na hatimaye waliniacha wakiwafuata vijana wengine. Baada ya hapo nikapumua kidogo. Asante Mungu. Na hatimaye wameondoka. Wale wapiga debe waliweza kuondoka, na ndipo nilisikia magari yakitamkwa, Mbalizi, Mbalizi, wale wa kwenda Mbalizi. Yale magari yanaelekea Mbalizi. Ndipo nikajikongoja na mizigo yangu. Sikutaka nisaidiwe na mtu, maana niliamini nikisaidiwa wasije wakapata nafasi ya kuniibia. Mama hatonielewa. Hata akinielewa, imani yake itazidi kupungua juu yangu, na mimi ndiyo mtoto wa kwanza. Kwa nini nimwangushe? Hapana, siwezi fanya ujinga huo. Samani kaka, haya magari yanaelekea Mbalizi. Ya Mbalizi mdogo wangu, alijibu kwa bashasha na kuchukua mizigo yangu kuiingiza kwenye gari. Safari ikaanza. Basi safari ilivyozidi kwenda, nikawa na wasiwasi sana. Kila tukifika kituo namkumbusha konda, nimesema nashukia Mbalizi. Unashukia Mbalizi? Hapana, sio Mbalizi. Nashukia Ituta, Ituta. Nilikumbuka hilo Ituta, maana mama alikuwa ameniambia utashukia Ituta, na hapo Ituta ndipo utaelekea huko chuoni kwenu. Sawa mwanangu? Ndio. Ituta kaka. Basi kila kituo nilikuwa namkumbusha kwamba ndashukia Ituta. Nimekusikia kijana, kuwa na amani. Inaonekana ni mgeni ukwe. Hapana. Ah, haya bana. Hatimaye nikajisahau na tulivyofika Ituta akasema, we kijana, si unashuka Ituta? Ituta ndo hapa. Nilimpa 2000. Nilijua kwamba ile hela yote ingetosha. Hapana mdogo wangu, mbona hela ndogo? Ha, kaka, mbona niliambiwaga ni 400 tu. 400? Nani alikudanganya? Unatokea wapi? Sema na kusamea. Siku nyingine unabidi uwe makini sana. Alichukua 2000. Ila nilijiona kama ni mjanja, maana nilitegemea hela ingekuwa kubwa zaidi. Kumbe hapana, nilibidi nilipie 400 tu. Aise, haya mambo ya Mbeya bwana. Nikaacha yapite. Ndipo nikajikongoja mpaka pembeni na hatimaye nikapiga simu. Aha, ushafika? Basi umeona hilo bango la Pepsi eh? Tunafika sasa hivi hapo kukuchukua. Hawa walikuwa ni watu wa mapokezi kutokea hapo chuoni. Ndipo bajaji ilifika chapu na hatimaye wakanichukua na kunipeleka mpaka chuoni. Waliniuliza, unakaa hosteli ama unakaa ghetto? Mamangu aliniambia nikae hosteli. Ah, mimi nakaa hosteli. Walinipeleka hosteli na kuacha mizigo yangu. Hatimaye nikarudi Pale chuoni reception, mapokezi kwa ajili ya usaili. Nilirudi kwa ajili ya usaili. Na hapo ndipo sikuamini macho yangu baada ya kugeuka upande wa kulia. Kwanza wanafunzi walikuwa wengi sana. Lakini yote kwa yote sikuamini baada ya kumuona mwanamke mmoja mrembo sana misiri ya malaika. Alikuwa ni mweupe, mwenye nywele nzuri aina ya chotara. Alikuwa ni mrembo sana, mrefu kiasi. Alikuwa na shepu nzuri misili ya samaki nguva. Kiukweli alinivutia sana, na hata mwanaume yeyote alitamani kuwa na yule binti kwa sababu alikuwa ni mzuri, na hata wengi niliona wakiwa wanakonyezana. Hapana. Mamangu aliniambia niwe makini sana na wanawake, siwezi nikamwangusha. Nilijisemea ndani ya moyo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya kwanza. Lakini kwa haya na mengineyo mengi, endelea kuungana nami sehemu ya pili inayofuata, maana visa ndo vinaanza kuibuka vya kusisimua. Naitwa Maso OG Mzalendo, mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu nambari 0765 22 396. Lakini pia unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina Ramaso_OG_Mzalendo. YouTube natumia jina hilo hilo Ramaso OG Mzalendo. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu pindi tunapoziachia za kimapenzi, maisha na hata za kutisha.